Thomas, na mwaka huu nina furaha sana kwa kushinda kombe hili la Afrika Mashariki. Hii ndio mara yetu ya kwanza kushinda kombe la Afrika Mashariki, kwa maana mwaka uliopita tulienda na tukawa nambari ya pili. Mwaka huu tumejitahidi tukatoka nambari ya kwanza. So kwa sisi wote kama timu tuna furaha zaidi, na kitu ambacho ningependa kusema ni kuwa tunawashukuru walimu kila kutoka kwa principal, walimu, coach wetu na nasema hao ndio wametufanya pia sisi tumefika mahali hapa. Kama si hao hatungekuwa tumefika mahali hapa, kwa kutupea hiyo support vitu kaa hizo. Na hapa ukiona kila mtu hapa tuko na furaha wote, kwa sababu unapata watu ambao tukiangalia hapa ma form 1, form 2 ni wengi. Ukipata hii squad yote form 4 ni wanne peke yake. Hiyo ingine bado next year watachukua hiyo kombe na itarudi home. Last year tuli lose against Hana School na Uganda, na mwaka huu tumecheza mechi hizo, hakuna tashwishi yoyote ambayo tumepata na tukaweza kuibuka washindi.
Na hii
Mwaka huu siwezi sema kuna timu ilileta ubishi kwa sababu napata mwaka huu tulikuwa tumejipanga zaidi kuliko mwaka uliopita. Ambacho mnaomba mlikuwa mnatarajia ni kuwa ni ushindi tu, kwa sababu tumejipanga na tunazidi kujipanga zaidi.
Oh, okay. I'm called Mr. Eliud Okwemba Walieli. I'm the coach, Koyonzo Boys. This journey we began in 2017. We've been preparing our teams. In 2017, we were at the county championship. 2018, we were at regional finals. We lost to Kakamega High School in 15s. In the year 2020, we had qualified for regionals, both sevens and 15s. Then we had the COVID. 2022, we were able to play at East African Championship, where we were the national champions in sevens. We went to East Africa. We were the first runners-up. We lost to Hana School from International School from Uganda, which was a narrow loss of 2 points. It was 17-19. And we started preparing for this year so that we become champions. And our main target was to get this trophy. And our journey has not been very smooth. We started first time with 15 aside. We had a very good side. Whatever happened, happened, and we had been prepared, or we had prepared for 15s and 7s at East Africa. A lot happened. We were thrown out of the championship. The boys went back to the drawing board. We worked more harder than we were working, and we were able to come and win the national championship. We've been able to win the East African Championship. And when you look at the spirits of my team, they are interested winning the African Championship, if we shall have. And even if we have the World Championship, we are ready for it.
Yeah, we can. We can. Yeah, we have them. Do you want to see them here?